Halmashauri ya Wilaya ya Tanganyika. Alinanuse Edward ni mwandishi wa habari kutoka mkoa wa Katavi na mratibu wa mtandao wa waandishi wa habari wanaohusika na masuala ya kupinga ukatili wa kijinsia pamoja na uhifadhi wa mazingira mkoa wa Katavi. Na mwendelezo wa utafiti ambao ulifanywa awali na waandishi wa habari kupitia mtandao huu baada ya kubaini kuwa kuna matukio mengi na visa vingi vimeripotiwa polisi, visa vingine vimepelekwa mahakamani, watoto wadogo wakiwa wamebakwa, ulawiti, lakini pia vikiwemo vipigo kwa wanawake, pamoja pia na mfumo dume ambao umekuwa ukiathiri wanawake kama ukatili wa moja kwa moja. Kwanza ni washukuru waandishi wa habari wenzangu kwa namna ambavyo tumetekeleza kampeni hii. Tumefika katika shule ya sekondari Mpanda Ndogo, tumefanya jitihada za kuzungumza na wananchi maeneo mengi sana ya halmashauri ya wilaya ya Tanganyika. Tumeona kwa kiwango kikubwa namna ambavyo ipo jitihada kubwa inayotakiwa ifanywe baina ya serikali, jamii kwa maana ya wazazi na walezi katika kuendesha mapambano ya kupinga ukatili wa kijinsia, kwa sababu vipo visa vingi ambavyo waandishi tumebaini kwamba haviripotiwi na pengine vingeripotiwa hatua zingechukuliwa na mamlaka, hivi vitendo vingekuwa vimekomeshwa. Kampeni yetu haikomei leo, ambayo ni kilele cha siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia. Ni kampeni endelevu na tunashukuru kwa kuwa jamii pia inatupa ushirikiano wa kutosha.
Katika upande wa kwetu wa wilaya Tanganyika, kwa kweli mimba za utotoni ziko za hali ya juu, kwa sababu kumbuka tuna mila na desturi za wenzetu wageni wanaotoka katika maeneo ya Shinyanga na Mwanza. Sasa mwenyewe wanapendelea kuoa watoto wadogo, kama hili tukio ambalo nimelisema. Tusingeliwahi hili tukio, maana yule mtoto angepoteza shule na mwisho wa siku angeingia kwenye mimba za utotoni. Hata ukipita kwenye kliniki zetu utakuta watoto wa miaka 14, 15 wanapata ujauzito. Kwa hiyo kwa maana nyingine kuna kiasi kikubwa cha mimba za utotoni. Kwa hiyo tunahitaji kama halmashauri kufanya juhudi zaidi, hasa kupata wadau mbalimbali kupita katika maeneo ya pembezoni kuweza kutoa elimu kuhakikisha kwamba tunazuia watoto waweze kukua katika viwango vyao, na kwa sababu kumbuka kwamba mtoto akipata mimba za utotoni, matokeo yake maana yake anaweza kupata riski mbalimbali ikiwemo kupoteza maisha, kupoteza damu nyingi, na mwisho wa siku kuzaa watoto ambao labda hawana ubora kutokana na hali halisi kwamba mapango ya wale watoto bado hayako sawa.
Kitu ambacho mimi nimekibaini ni kwamba bado kuna uelewa mdogo katika baadhi ya maeneo, hasa kwa ndugu zangu wanawake kutoa taarifa kuhusiana na vitendo vya ukatili ambavyo vinatokea katika maeneo yao. Lakini katika kazi zetu ambazo tunazifanya wakati tunaendelea kwenye shughuli zetu, nimebaini pia kwamba kuna baadhi ya jamii ambazo ziko tayari kukubaliana kutatua migogoro kwa kupeana kitu kidogo, wakati kuna mtu ambaye amefanyiwa kitendo cha ukatili lakini bila kujua madhara ambayo yanaweza yakatokea kwa upande wake. Kwa hiyo ambacho nakiona bado jamii, serikali, taasisi zinahitajika sana kuendelea kutoa elimu kwa jamii kuhusiana na vitendo hivi vya ukatili ambavyo vinatokea hasa kwa upande wa vipigo.
Kwamba mimi nimefanyiwa hivi na hivi, anahisi kama vile labda zile taarifa zikishatoka kwa watu wengi labda atadharaulika au pengine badala yake anaficha. Kwa kitu kingine ambacho tumeona kwa wanafunzi kwa kiasi kikubwa wanauelewa kuhusiana na masuala ya ukatili, na kwa kiasi wanatambua ni wapi wakikuta jamii yao au wadogo zao au ndugu zao wamefanyiwa ukatili, wanatambua wapi wanaweza kwenda kuripoti. Lakini kwa wananchi bado wanapenda kuficha ficha.
Mpata mwananchi, cha kwanza unatakiwa huwa utaratibu upo, unatakiwa umfike kwa mjumbe wa nyumba kumi kama yupo. Baada ya hapo uende kwa nani? Kwa mtendaji wako wa kijiji au wa kata au afisa maendeleo wako wa jamii. Kwa tatizo linatakiwa lianze kusikilizwa mazingira hayo. Kwa kama itakuwa ile bado ina changamoto, ile ambayo inatakiwa lisuluhishwe, watu angalia ni kusuluhisha tatizo, sio kwenda kwa wapi, kwenda mahakamani. Kwa mahakamani inakuwa ni hatua ya mwisho. Ile hatua ya kwanza ni kusuluhisha nini? Tatizo. Kwa tatizo linatakiwa lisuluhishwe katika ngazi ya chini kwanza, sio kwenda wapi? Mahakamani. Ila likishindikana katika ngazi ya chini ndio linaweza kwenda upande